Mnada tunaofanya pale ni aibu, hauna choo, hauna maji. Sasa sheria zinatekelezwa serikalini tu, kwa wananchi tu au serikalini? Hili naomba tuliangalie. La pili ni upande wa masoko. Kuna matatizo makubwa sana kwenye masoko yetu hapa mjini, Uzogwe, soko kubwa na masoko mengine. Niombe watu wa halmashauri, nendeni mkakae mseme na watu wale wanaokuwamo kwenye masoko yale. Kuna mgogoro mkubwa sana wa kimaslahi kati ya viongozi na wafanyabiashara katika maeneo yale. Nendeni tukaseme nao wale. Nadhani mwenyekiti pale anajua kilichomo kule. Halmashauri haipati kile kinachopaswa kupata. Badala yake wale wanaokodisha meza ndio wanaopata zaidi kuliko halmashauri. Nendeni muangalie.
Taasisi zote za serikali zinazohusika, kama ni eneo linahitaji umeme, TANESCO peleka umeme. Kama linahitaji barabara irekebishwe vizuri, mtu wa TARURA au TANROADS peleka barabara, rekebisha vizuri. Kama ni eneo linahitaji maji, watu wanaohusika na maji, RUWASA pamoja na MUWASA, hakikisheni mnapeleka kule maji, na namaanisha miundombinu mingine yoyote inayohitajika katika eneo la kufanyia biashara. Basi wakati huu kila halmashauri ihakikishe inapeleka miundombinu hiyo, kila taasisi ya serikali ihakikishe inapeleka miundombinu hiyo, ili biashara hizi ziweze kufanyika vizuri, wao waweze kuuza na sisi tuweze kununua, na kwa pamoja tuweze kuijenga nchi yetu.